Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametunukiwa shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa kutoka Chuo Kikuu cha Anga nchini Korea. Samia ametunukiwa shahada hiyo leo Jumatatu ya Juni 3, 2024, ikiwa ni ishara ya mafanikio aliyoyaonesha katika kipindi cha uongozi wake. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo sikuwahi kuyatarajia. Nashukuru sana kutambua mchango wangu kwa jamii, amesema Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika changamoto mbalimbali za kimataifa kuna mambo mengi ambayo tunatarajia kuyafikia ikiwemo mapinduzi ya viwanda, lakini kubwa ambalo tulilifanyia kazi ni kujiimarisha katika masuala ya utalii. Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha Uviko 19 kulikuwa na changamoto nyingi, lakini ndege zinazotua nchini ziliongezeka kutoka ndege 26 mwaka 2021 mpaka ndege 33 mwaka 2024. Hivyo kuongezeka namba ya watalii, pia kuongezeka idadi ya watalii wanaotembelea Tanzania kufikia milioni 2 kwa mwaka. Baada ya hapo, Dr. Samia Suluhu Hassan ametunukiwa kutoka Chuo Kikuu cha Korea shahada ya heshima ya udaktari, ikiwa ni kutambua mchango wa mafanikio wa yale ambayo ameyafanya toka alipokabidhiwa kiti cha urais ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akichukua nafasi iliyoachwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli.